Katika Jumapili hii sisi wa KKKT tunapenda kumshukuru Mungu ikiwa ni Jumapili yetu ya kwanza tangu alipoingizwa kazini mkuu wetu wa kanisa mpya Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, ambaye ameingizwa kazini kuwa mkuu wa kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania katika kipindi hiki. Naleta wito kwa washarika wote wa KKKT kutoa ushirikiano mkubwa katika kumuunga mkono katika yale malengo makubwa na maono mbalimbali ambayo atayaleta mbele yetu katika utumishi wetu. Jinsi tulivyoshirikiana na mkuu wa kanisa aliyemaliza muda wake Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo, basi tuingie kazini kuendelea kushirikiana na askofu wetu mkuu wa kanisa ambaye ameingizwa kazini. Lakini lete wito wa kutoa ushirikiano mkubwa na kumuombea, tukijua kwamba kazi hii sio kazi nyepesi, inahitaji maombi. Tumuinue mbele za Mungu katika utumishi huu mkubwa ambao Mungu amemuitia katika kanisa lake. Tunajua anao majukumu makubwa: kuandaa katiba ya kanisa, kutuunganisha na kipekee kuunganisha umoja wetu na kuukuza, kuimarisha zaidi. Kwa hiyo tumuombee katika majukumu haya. Sisi sote tujitoe kwa moyo katika utumishi wetu mbele za Mungu, tukitumika kama Wakristo lakini kama washarika wa kanisa hili, na Mungu atubariki sote. Amen.